Wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Maisha ya Watakatifu, karibuni tutafakari maisha ya Mtakatifu Fransiska wa Roma. Leo tarehe 9 mwezi wa 3, kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Fransiska wa Roma mtawa. Maisha yake kwa kweli yanavutia sana. Aliishi maisha ya ndoa na baadaye akaishi maisha ya utawa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mimi na wewe kutokana na maisha yake tutavutiwa mambo mengi na fadhila nyingi alizozifanya katika utume wake, kwanza akiwa mwanandoa na hatimaye akiwa mtawa. Karibuni mfuatane nami. Naitwa Frateli Julius Sospeter wa Jimbo Katoliki la Bunda. Karibuni.
Mtakatifu Fransiska wa Roma alizaliwa mwaka 1384 huko Roma, Italia, katika familia yenye uwezo na kuheshimika. Akiwa na umri wa miaka 11 alitaka kuwa mtawa, maana alipenda sana kuwa mtawa. Lakini mwaka mmoja tu baadaye, yani mwaka 1396, akiwa na miaka 12, aliozeshwa na wazazi wake kwa Lorenzo Ponziani ambaye alikuwa kamanda katika jeshi la Papa. Inaelezwa kwamba japo aliozeshwa badala ya kuingia utawani, ndoa yake ilikuwa nzuri sana. Aliishi katika maisha ya ndoa kwa miaka 40 na alibarikiwa kuzaa watoto watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja. Wawili walifariki wakiwa wadogo sana, yani mmoja wa kiume na mmoja wa kike. Na mmoja wa kiume alikufa muda mfupi kabla ya mwaka 1325. Katika miaka 40 ya ndoa yake, Mtakatifu Fransiska alijulikana kama mke na mama bora sana. Alijulikana sana kwa moyo wake wa ibada, unyenyekevu, upole, uvumilivu na kujitoa kwake mhanga kuwasaidia maskini. Ikumbukwe kwamba Mtakatifu Fransiska aliishi kipindi ambacho jamii yake ilikuwa katika nyakati ngumu sana kimaisha. Hivyo alitumia mali yake na muda wake mwingi kwenda kuwatembelea maskini na wagonjwa na kuwasaidia kwa kadiri alivyoweza. Katika kufanya kazi hii, aliambatana pia na wifi yake aliyeitwa Vannozza. Na wakati jamii yake ilipokuwa na mafuriko au na ukame, aligeuza nyumba ya familia yake kwa hospitali na kituo cha msaada. Tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1425, Mtakatifu Fransiska alianzisha shirika la watawa wa kike walioitwa Waoblati. Hawa walifuata kanuni ya Mtakatifu Benedikto. Waoblati ni watawa walioishi maisha ya jumuiya lakini pasipo kuweka nadhiri, waliongozwa na fadhila ya utii. Miaka 8 baadaye, yaani mwaka 1433 mwezi wa 3, alianzisha monasteri huko Tuderspach karibu na mji wa Campidoglio. Na mwaka huo huo alipata kibali kwa Papa Eugene wa 4 tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 1433. Lakini yeye Fransiska hakuingia kwenye monasteri wakati huo, bali alibaki nyumbani kwake akimuuguza mmewe na wagonjwa wengine kwa upendo mkubwa. Inaelezwa kwamba ni wakati huu alianza kutokewa na malaika wake mlinzi, akawa anaongea naye na kumshauri. Malaika wake mlinzi aliendelea kumtokea maisha yake yote mpaka alipokufa. Mume wake alifariki mwaka 1436. Fransiska alipobaki mjane, akaenda kuishi katika monasteri aliyoianzisha mwenyewe. Na alivyokuwa mtu mnyenyekevu, alipofika alipiga magoti na kuomba wampokee kwenye utawa. Wakampokea na wakamfanya kuwa kiongozi wa monasteri hiyo. Aliwaongoza vizuri watawa wenzake kwa unyenyekevu na mfano wa maisha yake adilifu. Alikuwa mwenye kujali sana, watu wakamwita Francesca Romana, yani Mroma kweli kweli, aliyewahudumia watu wote waliokuwa karibu naye na wale aliowafuata mwenyewe kwa juhudi zake.
Mtakatifu Fransiska wa Roma alifariki tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 1440 na kuzikwa huko Santa Maria Nova, Roma. Alitangazwa kuwa mtakatifu tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 1608 na Papa Paulo wa 5. Tarehe ya kifo chake, yani tarehe 9 mwezi wa 3, ndiyo kanisa huadhimisha sikukuu yake. Mwaka 1925 Papa Pius wa 11 alimweka Mtakatifu Fransiska wa Roma kuwa ni msimamizi na mwombezi wa madereva wa vyombo vya moto, kwa kuwa yeye alikuwa akiongozwa na malaika wake mlinzi na kuangaziwa katika kila kitu alichofanya, kama vile taa za gari zinavyomwangazia dereva usiku aweze kuona njia vizuri. Mafundisho kutoka maisha ya Mtakatifu Fransiska wa Roma. Kwanza, tunapata fundisho kwamba tumtumikie Mungu bila kujali hali ya maisha tuliyonayo. Ukiwa mtawa, mtumikie Mungu kwa nguvu zako zote na kwa uaminifu. Ukiwa ni mtu wa ndoa, mtumikie kweli kweli. Yeye alipoingia katika ndoa hakuogopa wala hakujali. Alimtumikia Mungu kwa uaminifu na akawa mfano bora wa wanandoa, akawa mfano bora wa mama na mke. Jambo la pili, tuseme ndiyo kwa mipango ya Mungu na sio mipango yetu. Yeye alikuwa tayari kusema ndiyo katika mipango ya Mungu na sio mipango yake. Ikumbukwe kwamba akiwa na umri wa miaka 11 yeye alitaka kuwa mtawa, ila baba yake alimuozesha. Kwa hiyo alilia sana. Baada ya kulia sana, basi baba yake na yeye walienda kwa padri kuomba ushauri. Yeye alipofika kwa padri, padri akamuuliza, kwa nini unalia? Unalia kwa sababu unataka kutimiza mapenzi yako au unataka kutimiza mapenzi ya Mungu? Yeye akasema, ninalia kwa sababu nataka kutimiza mapenzi ya Mungu na siwezi tena kutimiza kwa sababu nalazimishwa. Basi padri akamwambia, kama unataka kutimiza mapenzi ya Mungu utayatimiza, lakini kubali hiki kilichotokea na Mungu atakuonyesha njia. Basi kama tulivyosikia historia ya maisha yake, katika ndoa alimtumikia Mungu vizuri na baadaye kweli alifanikiwa kutimiza ndoto yake ya kuingia utawani na akamtumikia Mwenyezi Mungu vizuri. Kwa hivyo tunaalikwa na sisi tukubali mipango ya Mungu katika maisha yetu, kama pia alivyokubali mama yetu Bikira Maria. Aliacha mipango yake yote akatimiza mpango wa Mungu alipotokewa na malaika. Jambo la tatu, tunapokumbuka na kutafakari maisha ya Mtakatifu Fransiska wa Roma, tunaalikwa kila mmoja wetu kutafakari juu ya wito wake na kufanya bidii ili kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Mungu ndiye anayetupa miito, na hiyo miito basi tuitendee haki kwa kufanya mapenzi ya Mungu wala si mapenzi yetu sisi wenyewe. Sala. Bwana Mungu Mwenyezi, umetujalia Mtakatifu Fransiska wa Roma awe mfano pekee wa maisha ya ndoa na ya utawa. Utujalie tuweze kutambua uwezo wako katika mazingira yote ya maisha yetu na kukufuata wewe mpaka kufa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Mtakatifu Fransiska wa Roma, utuombee.
Wapendwa watazamaji, kwa ufupi sana hayo kwa kweli ndiyo maisha ya Mtakatifu Fransiska wa Roma. Tumejifunza mengi kutokana na historia ya maisha yake, fadhila alizokuwa nazo. Naamini kwamba kila mmoja wetu kwa kadiri ya wito alioitiwa na Mwenyezi Mungu, basi anaweza kufanya bidii zaidi na zaidi ili kile alichojaliwa na Mwenyezi Mungu kiweze kumjalia matunda na hatimaye basi sote tuweze kuwa watakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.